Wa Mungu. Yakobo 5:10. Biblia inasema Yakobo 5:13 inasema ukiwa na shida omba. Hii ni shida ingali kawaida, lakini unapoomba na kataa. Biblia inasema katika step ya pili 5:15 na umwite au umwendee mtumishi wa nani? Wa Mungu. Sasa tunapomwendea mtumishi wa Mungu na kueleza shida yako kwa mtu ni aibu. Kila mtu anataka tatizo yake aishughulikie yeye kama yeye. Sasa unapoanza kupeleka tatizo yako kwa mtu, nataka kujiaibisha. Kuna nini kule kwa huyo mtu? Unapoenda kwa mtumishi wa Mungu, nakwambia ukikutana na mtumishi wa Mungu wa kweli, kuna mambo tatu utapata. Yakobo anasema kitu ya kwanza, tatizo yote utakuja nayo utapata jibu. Kama ni magonjwa utapona. Lakini namba 2, kando ya kupona, Biblia inasema utasamewa dhambi zako. Inawezekana ulikuwa na madhambi, mbingu itakusamehe kwa sababu ulienda kwa mtumishi wa Mungu. Namba 3, Biblia inasema na utasimama tena. Kama biashara ilikuwa imeanguka itasimama tena. Kama utumishi ilikuwa imeanguka itasimama tena. Kama kazi ilikuwa imeanguka itasimama tena. Kama uchumi ilikuwa imeanguka itasimama tena. Ndio maana tunaenda kwa mtumishi wa Mungu wakati tunalemewa, tunaenda kupata vitu tatu kwa mtumishi wa Mungu. Namba 1, tunaenda kupona kwa hiyo problem tuko nayo. Namba 2, mbingu inaenda kutusamehe makosa yetu yote. Lakini namba 3, tutasimama tena upya. Lakini huyu mtumishi wa Mungu lazima akuwe na sifa ngapi? Tano. Na kama mtumishi wa Mungu hana hii sifa tatu, Mkristo hawezi kupata hii mambo tatu. Namba 1, hawezi kupona. Namba 2, dhambi yake haitasamehewa. Namba 3, hatasimama tena upya. Sasa tuende kuona sifa tano ya mtumishi wa Mungu. Marko sura yake ya 9, Marko 19, 9, kuanzia mstari wake wa 14. Tutaenda polepole kwa sababu muda inakataa, tutajaribu kuangalia tu kwa Marko 9:14, nafikiri mwisho mpaka 20 na kaza kule mpaka mwisho, lakini nitakwambia pale usimame. Marko, chukua Biblia yako takatifu. Marko sura yake ya 9 mlango wake wa 14 kushuka chini. Kama umepata sema amina.
Amina.
Kama hujapata sema haleluya. Haleluya.
Marko 9:14.
Mama, tusome neno.
Marko 9:14.
Hiyo microphone iko na nguvu sana hapo.
Marko 9:14 mpaka 25.
Aha. Mhm.
Imeandikwa, hata waliposikia wanafunzi waliona mkutano mkuu wakiwazunguka na waandishi wakijadiliana nao.
Ah. Aha. Ah. Aha. Aha.
Mara mkutano wote walipomwona walishangaa, walimwendea mbio wakamsalimu.
Aha. Wakashangaa. Mhm. Mm.
Akawauliza, mnajadiliana nini nao?
Mm. Mnajadiliana nini nao?
Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila ampagaapo humwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda.
Mm. Mwalimu. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze.
Mm. Mm. Wakashindwa. Ni aibu. Mtumishi wa Mungu kuombea mtu na kushinda ni aibu. Kamwombea ikashindikana. Endelee.
Akawajibu akasema, enyi vizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini?
Mm. Akasema, eh, nitakuwa na nyinyi mpaka lini? Aha.
Nichukuliane nanyi hata lini?
Nitabebana nanyi mpaka lini?
Mleteni kwangu.
Mumleta kwangu, mumefeli nyinyi watumishi feli.
Wakamleta kwake.
Eh.
Hata alipomwona, mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagaagaa akitokwa na povu.
Mm. Aha. Akaanguka chini. Aha.
Akamuuliza babaye, amepata na haya tangu lini?
Aha. Tangu lini?
Akasema, tangu utoto, na mara nyingi humtupa katika moto na katika maji amwangamize.
Mm. Tangu utoto. Mm. Mm. Mm.
Lakini ukiweza neno lolote, utuhurumie na kutusaidia.
Ukiweza. Mm. Yesu akasema, aha, ukiweza, yote inawezekana, si kwamba ukiweza.
Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake kwake aaminie.
Mm. Aha.
Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema,
Eh. Mm. Ni
Naamini, nisaidie kutokuamini kwangu.
Nisaidie.
Na Yesu akaiona kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu wala usimwingie tena,
Na kizuizi, toka, Wala Kwa hiyo anaweza kutoka na akaingia tena.
usimwingie tena.
Mpate mzuri.
Mstari wa 26. Akalia, akamtia kifafa sana,
Akalia, akamtia kifafa zaidi, akatoka,
akamtoka, naye akawa kama amekufa.
Akawa kama amekufa,
Hata wengi wakasema amekufa.
amefariki.
Lakini Yesu akamshika mkono, akamwinua, naye akasimama. Hata alipoingia nyumbani.
Simamia hapo, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nasema matatizo inapokulemea, tatizo ya kimaisha, tatizo ya ndoa, tatizo ya kiafya, tatizo ya kiuchumi, umepambana wewe kama wewe, imekataa. Biblia inakwambia si mwisho. Biblia inakwambia enda kuona mtumishi wa Mungu. Na ndio maana tuko hapa kila siku. Tunakuja hapa kwa sababu ya watu wamelemewa na jambo moja, jambo. Naweza kuwa umelemewa na mambo ya kiroho, umelemewa na matatizo ya kimaisha, umelemewa na tatizo ya afya, umelemewa na tatizo ya kijamii, ndoa, mambo kadhaa. Na Biblia inasema utapoenda kuona mtumishi wa Mungu, mambo kadhaa. Number 1, utapona. Number 2, utasamehewa dhambi. Number 3, utasimama upya. Sasa hapa kuna baba alikuwa na mtoto wake. Mtoto alizaliwa anatoka ndani ya tumbo, ana matatizo, ana pepo ya bubu na kiziwi. Si bubu yote ni pepo, hapana. Kuna bubu sio pepo, na kuna mtu asiye si pepo. Hapana, lakini magonjwa yote ya kawaida shetani pia anaifanya nini? Anaigeuza. Kuna malaria ya kawaida na kuna malaria ya kishetani. Na huyo mtu alikuwa anajua maandiko tofauti na vile niko nafundisha kwa redio, watu wengi wako wananiona kama niko wanafikisha mfundisha kwa kupiga simu. Sasa mwambia wewe, Biblia iseme upigie mtumishi ndio mwali kutafuta kitu kwa simu. Njoo. Soma kwa Biblia kuanzia kitabu ya Mwanzo mpaka kitabu ya Ufunuo, hata kama kungekuwa simu ile wakati. Simu ni kitu cha kutafuta. Leo tunapotea namba ni connection tu, vile unaweza kunitafuta. Watu wote walikuwa na problem kuanzia kitabu ya Mwanzo mpaka kitabu ya Ufunuo, walikuwa wanatafuta watumishi wa nani? Na huyu baba alijua kabisa Yesu ni mtumishi wa Mungu. Yesu ana tiba sahihi kwa matatizo ya mtoto wake. Na akatoka kule aliko, akakuja mahali Yesu alipo. Lakini kwa bahati mbaya alipofika akamkuta Yesu hayupo. Na mbaya si Yesu peke yake, Yesu alibeba administration yake. Yesu hakuwa kiroho tu. Makanisa mingi ya kiroho inafeli kwa sababu inaongoza kanisa kiroho. Yesu alikuwa na utawala bora. Yeye ndiye alikuwa president, rais wa huduma yake. Hakuwa na kanisa. Kanisa ilianza tu Yesu kutoka duniani. Ilikuwa mimi. Msaidizi mwenyewe alikuwa makamu yake, ilikuwa Petro. Wenyewe walikuwa wanasimamia mipaka, utawala, administration, kuseti kila kitu. Petro, Yohana na Yakobo. Wenyewe walikuwa wanasimamia fedha, Yuda na wamama. Wenyewe walikuwa wanasimamia safari na chakula, Filipo na Andrea. Hakuwa anauliza kila mtu kote, watu walikuwa mitume, lakini kila mtu na shughuli mbali mbali, haifanane. Sasa akamchukua Petro, Yohana na Yakobo. Na nimefundisha siri ya maombi. Maombi siri Biblia inahitaji mambo tano. Walipanda mlimani kuomba, lakini akapanda na watu ngapi? Tatu: Petro, Yohana na Yakobo. Na kama unataka maombi yako ijibiwe haraka, ubadilike, ngozi ya Yesu ikabadilika, akaanza kuvaa, lazima omba, funga. Lakini katika kuomba na kufunga, panda na watu wangapi? Petro, Yohana na Yakobo. Petro alipozaliwa kwao hakuitwa Petro, wazazi walimwita Simoni. Yesu alimbadilisha jina, sasa utaitwa tena Simoni, utaitwa nani? Petro. Na Petro ikiwa na maana ngapi? Mbili. Maana ya kwanza jiwe, maana ya pili imani. Na maombi inayojibiwa ni maombi ya imani. Imani. Watu wanaomba lakini hawaamini. Haleluya. Marko 11:24, hata chochote tuombapo tukisali tuamini Bwana. Watu wanaomba lakini hawaamini, hawakubali kwamba wamepata. Tuamini kwamba tumeipata na baadaye itakuwa hivi. Kwa hiyo kama tunataka tufanye kwa maombi tuone mazito, tuwe maombi ya imani. Mbingu haijibu tu maombi, mbingu inajibu maombi ya imani. Lakini namba 2 alipanda na Yohana. Yohana maana yake kwa Kiswahili upendo. Nilikwambia Ana alikuwa anaomba mtoto kwa miaka mingi, hakujibiwa na hakupata, kwa sababu alikuwa anatafuta mtoto kwa faida yake. Lakini siku Ana alibadilisha maombi, akamwambia Bwana, ukinipa mtoto huyu mtoto na mimi nitakutolea. Kwa hiyo anataka yeye apate jibu na anataka Mungu apate nini? Jibu. Kwa hiyo maombi ya upendo. Biblia inasema Yakobo 4:3-4, mnaomba mpate kwa sababu mnaomba vibaya. Wakati gani mtu anaomba vibaya? Sasa kwa kutaka kutimiza tamaa yenu nyinyi wenyewe, unakuta maombi ya mtu kwa ajili unibariki, uniinue, akipata hakuna mtu mwingine atapata. Na Mungu akishajua si maombi ya upendo, mbingu inakataa kujibu, kwa sababu jina la Mungu ni upendo. Haya, maana yake kwambia Yakobo, maana yake matumaini. Hatuhitaji kukata tamaa hata hadi lini. Tunapoombea leo kitu, hata mwezi mmoja, mwaka mmoja, hatutakata tamaa, bado tuna matumaini Bwana atafanya nini? Atafanya. Alipopanda na Petro na Yohana na Yakobo kwa maombi, nyuma ndio wakakuja, huyu mtu akatokea, akamkuta Yesu hayuko, mtumishi wa Mungu. Watumishi wengine walibaki pale, mtume tu wakavamia, tunakukemea, tunakufuta, tunakulaani, kama walitambaa walipeleka vitambaa, mafuta walipeleka mafuta, wapinga Musa walipeleka, wakafanya maombi ya aina yote nothing. Na unapoombea mtu na faith ni aibu, nasema ule mtumishi ana upako. Na baada ya kufeli, na jambo la mtu akiwa anafanya tafuta watumishi wa Mungu, sasa hao watumishi wa Mungu wamepatikana na hawakuwa moja, hawakuwa tatu, hawakuwa tano, lakini walikuwa ngapi? Sita. Wanachanga maombi yote yako pamoja, wamefeli. Kwa nini wamefeli? Kwa sababu wamekosa vitu tano yenyewe mtumishi wa Mungu anafaa kuwa na. Na walipofeli ndio Yesu anashuka, anatoka kwa mlima, akakuta kuko discussion, wanabishana, wanabishana, watu, kuna kelele, kuna kelele. Alipowakuta kuna kelele, Yesu akauliza, mnabishana au mnazungumza kuhusu jambo? Ukiwa mchanga kidogo kidogo, angalia ni kanisa ya Kristo na hatutaki muwe wachanga kidogo. Hamhitaji kuelewa Biblia vile wengine wanaelewa, mnahitaji kuelewa Biblia inside. Yesu anapouliza ukiwa mchanga kiroho, unaona Yesu anauliza, iko nataka kujua. Lakini Yesu ana sifa tatu kubwa. Sifa ya kwanza ya Yesu ni mtu kweli. Mtu kweli husema alilala. Mtu analala, Mungu alala. Unajua Mungu akilala tutamdanganya sana. Akilala anafanya vitu vyangu, akiamka tunaenda na hajui chochote. Yesu alilia, hakuna kitu kitamlibisha Mungu. Kwa msalaba analia, mbele ya kaburi la Lazaro analia. Yesu alikula, Mungu akule. Mungu ni roho, haina mwili, haina damu, haina mifupa. Yesu kwa kisima wa Samaria alichoka. Mungu akichoka dunia kila kitu kinasimama. Yesu alizaliwa, Mungu azaliwi. Hiyo inathibitisha alikuwa mtu kweli, na ukisoma hapa kabisa nakubaliana iko nauliza kwa sababu ni mtu kweli. Lakini sifa ya pili ya Yesu, Yesu alikuwa mwana wa Mungu. Kwa mimi Dr. Frank mtu kweli kupatikana, ilihitaji baba yangu na mama yangu wakae chini wanipate mimi Dr. Frank. Lakini kwa Yesu kupatikana haikuhitaji baba na mama, ilihitaji Roho Mtakatifu na bikira. Kwa hiyo si mwana wa binadamu, ni mwana wa nani?
Kwa Mungu. Sifa ya tatu ya Yesu, najua hii swali utaona itakuwa swali ya kweli. Na tunahitaji kujua Mungu, kujua Mungu jinsi alivyo, sio jinsi tunamfikiria. Yesu ni Mungu kweli. Mungu ana sifa tano yenye binadamu dunia nzima hawana, na sifa zote tano za Mungu Yesu anazo. Sifa ya kwanza ya Mungu, Mungu hana mwanzo na Mungu hana nani? Hana mwisho. Binadamu wote hata shetani wana mwanzo na wana nini? Wana mwisho. Sifa ya pili ya Mungu, Mungu anajua yote. Tutakaa na nyinyi hata kama kanisa tutafanya miaka 10, kama miaka 3 ndani, hakuna siku utaona nashika Biblia, hakuna siku utakuwa na karatasi, na hakuna siku utakwambia nilikosoma na nikosea. Lakini hata nifundishe hivi, Biblia inasema Wakorintho wa kwanza 11 ya 13, Biblia inasema tunajua nusu na tunatabiri nusu. Anayejua yote peke yake ni nani? Ni Mungu. Sifa ya tatu ya Mungu, Mungu anaweza yote. Shetani hawezi yote. Marekani, Al-Qaeda, terrorism imemshinda. Hatuwezi kila kitu, na shetani hawezi kila kitu. Sifa ya nne ya Mungu, Mungu iko mahali pote, shetani haiko mahali pote. Shetani iko sehemu moja, lakini kila sehemu ameweka agent. Lakini Mungu yuko hapa duniani dakika hii, na dakika hii Mungu yuko wapi? Kwa sababu Biblia inasema miguu yake ameweka wapi? Na kiti yake imewekwa wapi? Ehe. Iko hapa kwa hiyo wakati. Hii wakati Mungu. Na sifa ya tano ya Mungu, Mungu ndiye muumba wa kila kitu. Shetani hajawahi kuumba chochote. Na hii sifa zote tano za Mungu Yesu anazo. Tuanze muumba. Mungu ndiye ameumba kila kitu. Ukisoma Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu, kisha urudi mstari wa 12 mpaka 14, Biblia inasema hapo mwanzo alikuwa neno, hakuwa Mungu, alikuwa nani? Na tukaangalia mwanzo ilikuwa Mungu, mwanzo ilikuwa neno. Na neno alikuwa pamoja na nani? Na Mungu. Wao wanakuwa wangapi? Lakini na neno akawa Mungu, kwa hiyo anageuka kuwa ngapi? Mmoja. Na kila kitu akikuumbwa na Mungu kiliumbwa na nani? Na neno. Na mstari wa 12, Yohana 1:12, 14, na neno ikavaa mwili, na hiyo mwili ikaonekana hapa duniani na utukufu, na ikaitwa jina yake nani? Yesu. Na ndio hakuna siku Yesu alikosea. Yesu hajawahi kumuita. Ni Biblia ya Kiswahili inadanganya. Hakuna mahali Yesu alimuita Mariamu mama yake, haiko. Yesu alikuwa anamuita Mariamu mwanamke, kwa sababu aliumba Mariamu ni Yesu. Mungu akiwa na mama na baba ni balaa, yaani Mungu mwenyewe kwa kwanza na Mungu mwenyewe, lakini hiyo roho ilikuwa ndani ya Yesu, ndio Mungu mwenyewe. Mwili ndio iliitwa nani? Yesu. Roho inakuvaa mwili, inaitwa body theophany, mwili kwa shughuli maalum. Mungu ni roho, shetani ni roho, malaika ni roho, mapepo ni roho, lakini hii viumbe visio na mwili na damu na mifupa vinaweza kuvaa mwili kwa shughuli nini maalum. Mungu anavaa mwili kwa shughuli maalum, malaika inavaa mwili kwa shughuli maalum, mapepo inavaa mwili kwa shughuli. Sasa inapovaa mwili uweze kusema kwamba wanakuwaka na mwili. Anavaa mwili kwa shughuli maalum. Aliumba kila kitu. Yes. Kusoma Ibrania 12, basi yeye Yesu ni yeye ni yule yule jana leo hata nini? Hana mwanzo na hana nini? Sasa kama ni Mungu, nisikilize nipate tunaanza pointi hapo, anakuambia vitu tano kwa Mungu. Kama Yesu ni Mungu, ndio kwanza anayemwona baba yake amefanya nini? Amemwona kwa sababu yeye ndiko ndani, lakini anavaa kava ya mwili ya binadamu. Sasa kama yeye ni Mungu anajua yote, kwa hiyo hata kule alikuwa kwa mlima anajua kitu kilichokuwepo. Ni kweli hapo hapo.
Alijua vile wanafunzi wake wameletewa mtu anaye pepo ya kiziwi na ya ububu. Alijua vile walimuombea ilifanya nini, ilishindikana, na anajua kila kitu, lakini iko na tanza kufunza wanafunzi wake kwa nini wamefeli kwa hiyo jambo. Anaanza sasa kuwatrain, kutaka kuonyesha kesho wasifeli tena, na kesho sio mimi nakuja hapa kufanya kazi ya huko, lakini hatutaki mfeli. Akawauliza, na problem gani? Mnajadiliana, shida iko nini? Problem. Mtu atapoenda kwa mtumishi wa Mungu, kitu ya kwanza si haraka kuwekea mtu mikono. Biblia inakataza. Timotheo wa kwanza 5:22 ilianza tusiwe haraka kuweka mikono juu ya watu, itachangia kwa dhambi zao. Mtu kama unataka kuwa msaada, kama mtumishi anataka kuwa msaada kwa watu, mtu anapofika haumparalii nataka kujua kwa tatizo, shida ni nini haswa? Sasa kuna nini? Kuna jambo waambia wanafunzi, mlikimbilia kufanya nini? Kumwombea. Mlikimbilia kufanya nini? Kumwekea mipaka. Watumishi na kuwa kama moja ya sifa. Unaona, moja ya sifa tunaendelea, tunakuta tunajua kwa chanzo ya tatizo. I'm doctor by profession. Ukija hospitalini hatuta kukufunga sindano mara moja, kukuweka, kukupatia hapa. Daktari akukaa na waheshimu kitu kinaitwa consultation. Ndio tuliacha watoto wa dunia wana akili kushinda watoto wa nani? Wa Mungu wa kiroho. Watoto wa kiroho wataki kujua chanzo. Tunaikemea, tunaivunja, tunailaani, tunaiharibu, tunaiteketea. Kwa kuna pepo, hakuna pepo, ni magonjwa ya kawaida au si ya kawaida. Kwa sababu ukiona mtu yuko na problem, ina problem inatokana na chanzo tano. Sasa lazima ujue chanzo ya tatizo. Inawezekana tatizo huyu mtu inatokana na dhambi ya mtu. Tatizo huyu mtu inatokana na madhabahu ya kwao, ni vitu amerithi kutoka mababa. Tatizo huyu mtu inatokana na majaribu. Tatizo ya mtu inatokana ni mapenzi Mungu ameruhusu kusudi jina yake itukuzwe, au tatizo ya mtu ni tatizo ya kawaida. Akawaambia wanafunzi, kosa mlifanya, mlihitaji kwanza kujua chanzo ya nini, ya problem. Kuna mtu yuko na umaskini, lakini umaskini ni dalili, si chanzo. Alifanya makosa miaka 5. Na niwapatia tu mfano, Yesu kwa nyumba ya mtu watu wanajaa, kwa sababu ni daktari mzuri, alikuwa na tibu sawa. Watu walipojaa wakaleta mtu amepooza, familia yake wanajua amepooza, marafiki wanajua amepooza, paralysis, kanisa yake wanajua amepooza. Na nafikiri kwa kanisa yao kila Jumapili walikuwa wanasema pepo ya kupooza, tunakukemea, tunakuvunja, tunakuharibu, lakini haitoki. Walipokuja mahali Yesu wakakuta watu wamejaa, wakaona hakuna jinsi ya kufanya, wakapasua dari, wakamshusha mbele. Ni Mungu. Bali Yesu aone dalili ya ugonjwa, Yesu akaona chanzo cha ugonjwa. Wakati wote hujajua chanzo ya tatizo ya mtu kuwa vile alivyo, uombe, ufunge, navyo kanani, hakuna chochote. Yesu alipomwangalia huyu mtu anapooza, akaona ndani na kupenda kufundisha wanafunzi wake wote wasifanye maombi ya kukemea pepo ya kupooza. Akamwambia, mwanao, dhambi yako imesamehewa. Alipooza kutokana na nini? Na dhambi. Na dhambi ni vitu vinafanyika secret, kwa siri. Watu hawafanye dhambi waziwazi, ni vitu wamefanya kwa masiri, wamefanya kwa mahoteli, wamefanya sehemu, kisha baada ya miaka 2 mtu maskini, kisha baada ya miaka 3 ndoa inakufa, kisha baada ya miaka 4 kazi inaharibika. Sasa mnapambana, tunakemea pepo ya masiri, tunaivunja, tumeharibu. Kumbe tatizo si hii, ni dalili, hii si chanzo. Na mgonjwa anatibiwa chanzo.
Hospitali watu wanatibiwa chanzo ya matatizo. Ndio mtu mwili na waka moto, ukiwa daktari feki unapatia mtu Panadol, paracetamol, anakunywa moto inaisha, lakini ugonjwa unabaki pale. Inawezekana ni malaria, inawezekana ni tifoidi. Sasa inahitaji kwenda kupima maabara kuangalia chanzo ya kusababisha mwili kuwaka nini moto. Sasa Yesu akawa, hata ukisoma nisimamie hapa leo, ukisoma siku moja, mnakumbuka katika Wafalme wa Pili sura ya 4, huyo mwanamke Mshunami, ule Elisha alimwambia utapata mtoto na akapata mtoto. Mnajua story, alikuwa anahudumia mtumishi wa Mungu anakula, kisha akauliza mama, tufanyie nini? Mama akasema sina problem, lakini akamwambia mwaka ujao utapata mtoto, na mama akapata mtoto. Lakini baada ya mtoto akiwa na miaka kama 10, mchana mtoto kichwa ikauma mara moja, mtoto akafanya nini? Akadeda. Mama akafunga akaenda kwa mtumishi, na alipofika kwa mbali wanamuona Elisha, akatuma mtumishi wake Gehazi, kwambia ile umuulize, mambo iko sawa, mtoto iko sawa, baba iko sawa. Wakati Elisha Gehazi anakutana na mama, anasema mtumishi wa Mungu anauliza nyumbani mko sawa, mama, watoto, mtoto iko sawa, na baba iko sawa, na kazi yenu iko sawa. Mama akamwambia ni sawa, lakini akampita. Alipofika mbele ya mtumishi wa Mungu akaanguka. Gehazi akaja haraka kumwondoa. Gehazi alipokuwa anamuondoa mtumishi wa Mungu akasema, mwache, unaona kuna machungu mingi ndani. Nje anaonekana anachoka, lakini matatizo iko wapi? Na ana machungu mingi, lakini kitu mtumishi wa Mungu anaongea anasema, na Mungu alinificha hii jambo sikujua. Sasa watu wanapokuja kwetu sisi sio Mungu. Mungu ni anajua yote. Sasa mtu anapokuja kwako anakupresent problem yako, yes, lakini atakupresent problem bila risiti. Mtu atakupresent problem ndio iko na shida, lakini atakupresent bila alikataa kulipa deni za watu. Lakini mtu anaweza kupresent kama kuna mtu siku 3 amekuja kwako, alikuwa nyumbani, mwanamke nimekwambia ameenda Arusha siku 3 kufika, karibu siku 3 mtu alikuja kwangu akaniambia anafanya kazi mara mingi, anakuja na gari yake, ni miezi 5 uchumi yake inakataa, na kazi nzuri, lakini pesa matatizo inatokea yote. Ukiwa unapata pesa yote inakupa kupata kitu, ndio kuna shida. Sasa pesa yetu haiwezi kufa kwa njia fake, lazima ifanye vitu vya maana. Nilikuwa alikuja hapa, nani alikuwepo hiyo siku? Aha, tuliongea naye pale, huyo alikuwepo. Ilikuwa ile siku ya wamama Tumaini, sawa? Tukaongea naye, nikamshauri tu Biblia kimaandiko kidogo. Naweza kuambia ukiona mtu anaokoka yuko maskini, elewa kuna matatizo ngapi? Tatu. Ambia shida ya kwanza, ukiona mtu yuko maskini wanatamani mambo madogo. Lazaro alikufa akaenda mbinguni, alikuwa anaokoka, lakini shida alitamani kula makombo, vitu vya chini. Kaambia shida ya kwanza ya maskini kutaka vitu vya chini kidogo kidogo, utavipata na vitapeleka. Kaambia shida ya pili ya maskini, maskini wengi wafanye kazi, wanataka muujiza kwa kila kitu. Na Mungu akibariki sisi, Kumbukumbu la Torati 28, Mungu anabariki kazi ya mikono. Bila kazi ni ndoto ya mchana kubarikiwa. Nikamwambia sababu ya tatu, maskini pia hawatoi sadaka, na mkono unaotoa ndio mkono unafanya nini? Ukiwa kupokea Biblia heri ya kutoa kuliko ya kupokea. Kama unasubiria kupokea kila siku utakuwa maskini milele. Nikamwambia sababu ya nne ya maskini, maskini alipe fungu ya kumi. Na unapokosa kulipa fungu ya kumi na vitu vingi, kulipa fungu ya kumi, Mungu anakufungulia milango ya baraka. Na hakuna jinsi Mungu akufungulia milango ya baraka kama ulipe fungu ya kumi. Na namba 2, ukikataa kulipa fungu ya kumi, bila Mungu ataruhusu mlaji sasa unaipata unakataa kulipa fungu, magonjwa, mashemeji, inaharibika, pesa yako inakufa kwa maisha ya ovyo ovyo. Alikwambia sababu ya tano, Inaweza kuwezekana sasa umetokana na familia maskini, vitu vya kurithi. Kuna watu wako maskini kwa sababu wametokana na familia maskini, inaitwa madhabahu ya mababa. Lakini kisha kuongea naye hapa tukakubaliana, lakini nikarudia nyumbani na kuwa namuombea, ambaye huyu dada ni dada mzuri, anapenda maneno ya Mungu, anasimama na kazi ya Mungu. Wow, ana kazi nzuri nzuri, lakini miezi hawatasaidia. Mtumishi wa Mungu sahihi lazima anataka kujua chanzo, kwa nini anataka, kwa nini aoe, kwa nini aolewe, kwa nini aendelee, kwa nini mtumishi lazima Yesu akamwambia, angalia, mlifanya mistake, walileta mkamparamia haraka, lakini ilihitaji mjue kwanza chanzo ya tatizo leo mtiko nini kwa yeye kuwa vile alivyo. Na Baba yangu wa mbinguni awabariki sana.